Karibu sana ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV kokote ambako uko na nitazama dunia nzima, naangalika vizuri sana. Unaona niko na umati wa watu hapa, vijana wa kesho tunasema. Leo ni watoto, kesho ndo watakuwa vijana na ndo watakuwa viongozi wa nchi kesho. Uongo?
Ndio.
Si sawa? Changamka. Sasa hapa ni CCC, Congo for Christ Center. Ni kituo ambacho kinapatikana Uvira, Kivu ya Kusini, ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama unavyoona hapo juu yangu. Na haya ni makazi ya watoto yatima ambao wameletwa hapa, wanakuzwa hapa, wanasoma, wanakula na wanafanyiwa huduma zote wakiwa wako hapa. Nataka kwanza niende nizungumze na mratibu kordo wa CCC Rajab Kiza Kabonga, the one and only town DJP, ndo nipo mbele ya kamera na nyuma ya kamera niko na Elfas Kibenge KM Lepro. Siku zote Tanganyika TV tunakuwa tuko na nafasi nzuri sana ya kuweza kukuletea wewe ambaye uko na tutazama kila habari ambayo ni muhimu na ambayo inaweza pia kukupa ama kukupanua mawazo ukajua nini kinaendelea sehemu fulani na sehemu fulani. Leo nimekuja kutembelea kwenye makazi ya CCC. Kunataka kujua CCC ni kitu gani? Basi ungana na mimi, usikose kulike, kushare, kusubscribe na kucomment channel ya Tanganyika TV. Kwa mengi na zaidi, twende wote pamoja. Mbele yangu niko na mkurugenzi wa CCC ambaye Bwana Alo Ochiru Kukuye Daniel. Tutakwenda kuzungumza naye tujue CCC ni nani. Jambo kwanza mkurugenzi.
Jambo sana.
Asante sana. Leo Tanganyika TV imekuja kukutembelea. Unaweza kuzungumzia nini kwanza kuona Tanganyika TV inakuja kukutembelea siku ya leo?
Ya, nafikiria kwa upande wangu naweza kusema ni jambo mzuri kuona kituo cha utangazaji wa habari kimetutembelea tu ghafla, na hiyo imekuwa jambo mzuri muhimu, kwa sababu mara mingi tulikuwa tunajiuliza maswali, kwa nini tunaweza kufanya kazi kubwa kama hii, kwani vyombo vya habari havipo Uvira, Fizi? Kwa nini hawezi hata kufika kuangalia, kujua kila ambacho kinachofanyika na watoto wa nyumbani?
Labda pia ni kutokana na mnashindwa kusogelea vyombo vya habari, ila sisi tunakuwa tuna vumbua vitu vya kujificha. Okay. Nataka tuongelee CCC. CCC ni nini?
Ya CCC, unajua hiyo ni jina la Kiingereza, inaitwa Congo for Christ Center. Yaani kwa Kiswahili tunaweza kusema huduma ya Kikristo ya Kongo. Ya, lakini watu wengi wanaposikia CCC wanakuwa na maswali mengi kwa sababu ni jina la tamko la Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni hivyo, ama kwa lugha ya Kifaransa unaweza kusema ya kwamba Centre du Christ au Congo. Yeah.
Kwa nini CCC ni nini na ilianzia wapi na nani mpaka jinsi inafika leo?
Yeah, CCC kama jinsi nimesema kuhusu chimbuko ya jina lake, ni chimbuko ya jina lake inatokana na lugha ya Kiingereza. Inamaanisha aliyepata maono ya CCC aliipata akiwa nje ya nchi. Alikuwa akiishi Kenya, kwa sababu kabla ya vita, mbele ya vita alikutaniwa Nairobi kusoma chuo cha Biblia, naye ni mchungaji Rukukwe Jeremiah, ndio majina yake. Yeye mwanzilishi wa senta hii alikuwa akiishi Kenya. Hapo ndipo alipata maono ya kuweza kulea watoto mayatima nchini kwake Kongo. Yeah.
Na CCC mpaka sasa hivi inafikia level gani? Iko kwenye standard ipi? Kulingana na jinsi mnavyoiona. Nimepita kule nimekuta kuna shule, sijui kuna nini kingine, ipo kwenye level gani?
Yeah, Hiyo swali ya kusema ya kwamba sisi siko kwenye level gani, nafikiri labda inaweza kuwa ngumu, kwa sababu hivi tunajiandaa kusherekea miaka 10 tangu watoto wako hapa kwenye centre ya CCC mwezi wa kwanza tarehe 29. Na kwa kweli tumepiga hatua ambayo sio ya kidogo, kwa sababu tunawalea watoto mayatima ambao ni zaidi wale ambao wamekuwa katika programu zetu ni zaidi hata watoto 80 saa hii. Wale ambao wako kwenye center ni watoto 60. Wale ambao wako nje ya center kwenye vyuo vikuu, kwenye vyuo vya kujifunza kazi ya mikono, tayari wamesha kuwa watu wazima, wako nje na wengine wamemaliza hata vyuo vikuu. Na pia tuna shule la msingi ambayo linaitwa Mango Tree. Hiyo ni shule yetu la msingi ambayo inasaidia watoto wetu hapa na hata watoto wa Uvira wote wanasoma hapo kwenye shule letu la msingi. Na hiyo ndio hatua ambayo tumepiga. Tuna hiyo orfelina na pia tuna hiyo shule la msingi, na pia tunakuwa na vipindi vya community program za watoto wa community, les enfants communautaires.
Kwa nini CCC mliamua tu kwamba kuanza kuwachukua watoto kutoka maeneo mbalimbali, na wakati kati yenu mna familia? Je, watoto wenu nao pia wapo miongoni mwa wale watoto yatima ambao mmewachukua, ama ni yatima jinsi CCC inavyotaka?
Ya kuhusu hilo swala, nafikiria ukiangalia chimbuko ya neno CCC kuko ndani pale Kristo, ni Congo for Christ Center, yani ni huduma ya Kikristo Congo, na Kristo hana mipaka, Hana mipaka.
Kwa hiyo kwamba okay. Hakuna ile.
Kristo ni wa wote hapa, hakuna mambo ya ubaguzi. Hiyo ni lugha ambayo haisikiliki hapa kwenye CCC, kwa sababu Kristo ni wa wote. Yesu alisaidia kila mtu kulingana na shida yake, na ndivyo tunavyofanya hii kazi. Kila mtu ambaye ana shida na ikiwa kuko ile opportunity anaipata bila condition yoyote, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, na sisi siko hapa kwa ajili ya mtoto yatima na mtu mwenye shida. Yeah.
Nafikiri kuwalea watoto yatima sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Mnawezaje kuwalea, kuwalisha, kuwavisha, kuwasomesha? Mna nini nyinyi mpaka mwahudumie hivyo watoto?
Ya, vile unavyosema ni kweli, kwa sababu ndugu yangu, hii ni kazi inaomba wito, ni kazi ngumu. Unajua kuna watu ambao wanafikiria kuona ya kwamba mwingine amepiga hii hatua ya kwamba na mimi nitafanya juu najua kuandika Kiingereza wala Kifaransa ama kusema Kifaransa. Hapana. Inaomba kwanza lazima uwe na mwito, yaani uwe na ile msukumo wa ndani, kwa sababu kuna changamoto nyingi. Unalea kwanza mtoto ambaye sio wako, ametoka kwenye background tofauti, na hivyo unawaweka pamoja, na hiyo ni changamoto kubwa. Wengine wanakuwa wagaidi, wengine sasa unataka uwanyooshe wafanane Kristo. Haiko jambo la kawaida, na wawe na maadili mazuri. Na pia kulisha hao watoto, kuwavisha sio jambo rahisi. Inaomba kwanza ujikatae. Lakini ukiwa mtu ambaye haujikatai hauwezi kuweza. Na pia inaomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Haiombi, inazidi akili zetu. Ili mfanye kazi mzuri lazima Mungu mwenyewe awe kiongozi. Ndiyo.
Kuna jambo lolote ambalo ukiwa kama kiongozi wa senta hii hapa, kuna watu maelfu sana ambao wanakuangalia kupitia Tanganyika TV, na senta hii kwa jinsi nilivyoiona labda inahitaji kushikwa mkono hivi. Mnatumikaje? Mnaweza kuwa tayari labda watu ambao wanaweza penda wachangie hata suruali kwa watoto, hata shati, hata nini? Sisi wako tayari kupokea watu ambao watakuja kuwalega kwa ajili ya watoto, ama mnaendesha tu wenyewe?
Ya, nafikiria hii kazi sio kazi inafanyaka mtu mmoja. Hii ni kazi ya watu, na Hakuna siku naweza sema ya kwamba niko sawa kwa hii kazi, kwa sababu hata uangalie maswala ya kijamii nyumbani, utakuta mambo mengi yanatokea na gharama zinaongezeka mwaka kwa mwaka. Na sisi hii kazi hatuifanyi peke yetu, tunaifanya na watu, na yale mahitaji ambayo yako hapa kwa ajili ya kuhudumia watoto mayatima, kominote yetu ambayo ni maskini, watu wanashindwa hata kulipia mtoto shule, watu wanashindwa hata kupeleka mtoto hospitali, na shida ziko nyingi na uwezo ni kidogo sana. Hata ni kwa sababu tunajitolea tu. Unaweza ukaona kwa macho ya kwamba hapa kuna utajiri, lakini hakuna utajiri. Ukijua siri ya ndani, utatoa kile ulicho nacho utusaidie. Kwa hivyo mimi naweza kuambia watu ya kwamba tuko hapa, yeyote ambayo hana kitu kidogo, ana nguo, ana pesa kidogo, ana msaada wowote, sisi nakaribisha kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza wasiojiweza, yani wanyonge katika jamii letu.
Labda kwa kwenda kumalizia malizia, CCC mna mipango gani mingine tofauti na hii ambayo tumeona hapa, mipango mingine ambayo mnafikiria kufanya?
Ya CCC tuna mipango mengi kwa sababu tunawalea watoto mayatima, na kuwalea watoto mayatima, kumpa ugali hale tu haitoshi. Huyo mtoto lazima asome, na anapomaliza shule la upili, yani sekondari, huyo mtoto anahitaji apelekwe kwenye chuo kikuu ili kumwandaa zaidi, ili kesho awe mtu ambaye anafaa katika community yetu na katika nchi yetu. Na hiyo yote ni gharama kubwa. Na pia tuna shule la msingi ambalo tumeanzisha. Maono yetu ni kwamba tuweze kuunda shule kubwa nzuri ambayo hata wale wanyonge wapate access ya kusoma kwenye shule mzuri kwa gharama ya kidogo. Kwa hivyo tunahitaji tupanue, tuwe na sekondari mzuri na hata chekechea, yani preschool ama maternelle, kwa ajili ya kuandaa watoto wa ngazi zote, matajiri wasome, watoto wa maskini wasome, ili nao tuweze kusaidia na kuinua viwango vya watu wa Uvira, haswa maeneo tunatumikia kazi, watu wana maisha ya chini sana, na watoto hawa hawawezi kusoma kwa shule mzuri mpaka kuwe watu ambao wanasimama nao.
Watoto ambao mnawachukua hapa ni watoto wa aina gani? Yatima wa baba na mama ama watoto ambao kwao maisha hayajiwezi?
Ya, wale watoto ambao tunachukua kukaa kwenye senta yetu, kwenye kituo cha watoto mayatima, kwanza kriteria ya kwanza ni mtoto awe yatima wa baba na mama. Hao ndio kriteria numero 1. Na ya pili, mtoto anapopoteza mzazi mmoja, katika hali zetu huko unakuta huyo mtoto ni yatima. Kama amepoteza mama, huyu mtoto tayari ana shida, ama amepoteza baba. Unajua jamii zetu, baba anapopotea, mama anaenda anaolewa, anaacha anatupa watoto, nao watoto wanageuka mayatima, ni mayatima. Na pia mtoto anaweza kuwa ana wazazi lakini wana maisha ya chini zaidi, na huyo naye anahesabika kuwa yatima. Huyo tunamkamata katika programu yetu ya kumsaidia kusoma, kwa sababu utakuta huyo mtoto hana yule anaweza kumsaidia kusoma, na mtoto asiposoma ni kama huyo amekufa na anaishi kwa ulimwengu wa leo.
Mnalenga watoto wa Uvira peke yake ama mnaingia mpaka Fizi na Mwenga na sehemu zingine?
Sisi hatulengi watoto wa Uvira, tunalenga mtoto, kwa sababu anaweza kuwa mtoto wa Uvira, anaweza kuwa mtoto wa Bukavu, anaweza kuwa Mrundi, anaweza kuwa Mtanzania. Ni mtoto, ana haki ya kusaidiwa ili naye akomae na asome ili awe na maisha ya baadaye. Tunalenga mtoto.
Nakushukuru sana Bwana Kordo.
Asante sana.
Asante sana ndugu watazamaji wa Tanganyika TV. Yalikuwa ni maongezi mazuri sana ambayo nilitaka nifanye na Bwana Alo Ochi.
Alochi Rukukui Daniel. Nafikiri tumepata ile historia fupi ya CCC na pia maendeleo ya CCC jinsi yanavyokuwa yanafanyika. Kiukweli hapa nisema ambako kuna watoto wengi na wanahudumiwa. Sasa huduma kama hizi kwa mtu mmoja ama kwa watu wawili watatu inakuwa iko ngumu kidogo. Kwa hiyo watu wanahitaji sana sana sapoti ya kila mtu ili kazi ziweze kwenda sawa. Nashukuru sana wote ambao mko Canada, wote ambao mko Australia, wote ambao mko US, wote ambao mko Europe, South Africa, Kinshasa, Lubumbashi, na sasa hivi watu wengi sana kutoka Ituri pia wanatutazama sana. Poleni sana kwa wote ambao mnapitia kule. Sijasahau East Africa nzima na pia familia nzima ya Papa Kasereka, pia na mke wake Xavere pamoja na Kabila Ivete Shanela. Asante sana kwa kuendelea kuangalia Tanganyika TV. Hii ndio sehemu pekee ambako unaweza ukapata habari zote kutoka Kivu ya Kusini ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, DJP KM the Pro ndio yupo nyuma ya kamera. Asante.